Hamasa kwa wananchi wote kujitokeza siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 ili muhesabiwe na kutoa sapoti kwa makarani watakaofika kwenye sehemu zenu za makazi, na wape ushirikiano kwa kutoa taarifa zilizo sahihi kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu ya Kisarawe.
Siku ya sensa tarehe 23 mwezi huu wa 8, basi wote ambao tutakuwa tunahusika katika kutoa taarifa tutoe taarifa vizuri, tuwape ushirikiano makarani wetu, na pindi ambako utaondoka yule atakayebaki nyumbani, basi mpe taarifa, hata kama huwezi kuandika mwelezee vizuri na aweze kuandika vizuri na taarifa zibaki kwa usahihi, ili karani anapofika aweze kuchukua taarifa zile zile.
Na endapo atakuja mtu kutaka taarifa bila kuwa na kitambulisho, tunaomba uje utoe taarifa kituo cha polisi au sehemu yoyote kwa usalama zaidi. Niwatoe hofu tu wananchi wenzangu, sensa hii ni itafanyika kwa amani, kwa usalama na kwa utulivu. Tumejipanga Kisarawe, sensa kwa maendeleo ya jamii. Asanteni.
Bila ya kuhesabiwa hatuwezi tukapata maendeleo ya elimu, afya, uchumi, michezo, siasa na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Niko tayari kuhesabiwa. Kisarawe tumejipanga kushiriki sensa
kwa ajili ya maendeleo yetu wote: afya, elimu, michezo, siasa. Takwimu sahihi pekee ndizo zitakazoleta maendeleo katika jamii yetu. Sisi halmashauri ya wilaya Kisarawe tumejipanga kuhesabiwa. Wewe je?
Tujitokeze kwa wingi sana katika kuhakikisha tunashiriki zoezi la sensa ya watu na makazi. Sensa kwa maendeleo ya nchi yetu, sensa kwa maendeleo ya taifa letu.
Tuhamasike na kuwapa ushirikiano wa makarani kwa ajili ya madodoso ya sensa ya watu na makazi.
Tushiriki wote katika zoezi la kuhesabiwa, kwani sensa ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote.